Na mwanamke pamoja na mtoto. Kwa sasa tumekuja na kampeni ya Mama Simama ambayo ikiwa na malengo ya kusimamisha akina mama 100. Kwa siku ya leo tumeanza na akina mama 10 wajane kwa kuwapa elimu wezeshi pamoja na mitaji ambayo watapewa kutokana na kila mtu amepata wazo gani ili apewe huo mtaji. Leo ndo kitu hicho tulichotoka kukifanya. Tumewalenga kina mama wajane kwa sababu tunaona tukianzia tu kwenye dhana ya mwanamke, wanawake wengi wanaona kwamba mimi siwezi bila mwanaume, na wengi waliofiwa, hasa hapa tumekuja katika upelelezi wetu tumegundua kina mama wajane wengi maisha yao sio mazuri sana, japokuwa kuna kina mama wajane matajiri, lakini kuna kina mama wajane wenye mazingira magumu sana. Kwa tuliochukua wanawake tuwawezeshe kuwapa elimu kwanza, waone tunaweza kusimama. Mimi kama mimi naweza kusimama na uwezo wa kulea familia bila kuwa na mwanaume tena, hata kama akiolewa Mungu akijalia ni sawa, lakini aone na uwezo wa kuhandle kila kitu nikiwa mwenyewe. Na ndio maana tuliamua kuanza na kina mama wajane. Tumeanza na Makambako, lakini target ni Njombe nzima. Kwa hiyo tutafika vijiji vya Njombe pia hata pale Njombe mji kuwatafuta wakina mama 100 ambao tutawawezesha waweze kusimama wao kama wao. Tutawawezesha kwenye mitaji, kila mtu na wazo lake. Kwenye semina kama ulifuatilia ni kwamba mimi naweza kuuza mboga, mimi naweza kuuza nyanya, mimi naweza kutengeneza sabuni. Tumetofautiana. Kwa hiyo kila mtu atapewa mtaji kulingana na kile alichokifikiria na ameona fursa gani baada ya mafunzo. Mtaji wowote ambao mtu amekuja nao, lakini hatuna ile mitaji mikubwa ya mamilioni, ila mtaji wote ambao mtu amekuja na hilo wazo kwamba nimeweza kutengeneza sabuni, na hatumpi pesa, tunampa material zitakazomfanya afanye. Yani kila anayekuja na wazo anapewa material ya kumwezesha afanye, kwa sababu tulishawahi fanya kwa kuwapa pesa hawakufanya chochote. Kwa hiyo sasa hivi tutawapa material. Kama mtu anataka kutengeneza batiki atapewa lo material, anataka kutengeneza sabuni, anataka kuuza mboga, anataka kufungua genge, atakabidhiwa hivyo vitu. Ndio utaratibu upo ni kwamba kila ambaye anapita kwenye mkono wa Mama Simama kwanza anasajiliwa. Akisajiliwa kunakuwa na utaratibu, na leo tulikuwa na watu wa benki ambao walikuwa wametoa elimu ya kwamba anawezaje kujifungulia akaunti kuweka 2,000 kila siku, 1,000 kila siku. So tukikupa mtaji, kuna utaratibu ambao kila siku sisi hela tunaokupa sio marejesho, ila kila siku tunahitaji ile pesa ulaze 2,000 au 3,000 kulingana na tulivyokuwezesha. Kwa hiyo kwenye system ikisoma hujafanya marejesho kwa siku ambao baadaye atakuja kukuwezesha wewe mwenyewe, lazima tuje kujua nini kilichokukwamisha. Si ndio? Kwa anafuatiliwa mpaka pale tutakapoona ameweza kusimama mwenyewe, tunaweza tukamwachia. Lakini kwa mwanzoni hapa tunamfuatilia, tunamfuatilia, tunamfuatilia mpaka atakaposimama, kwamba kila siku lazima aweke kile kiasi ambacho tunakitaka akiweke. Na hiyo hela sio kwamba itarudi kwetu, hapana. Anaiweka kwa sababu ya yeye mwenyewe baadaye kukua zaidi. Utafiti uliofanyika tumegundua kina mama wajane wanakabiliwa na kukosa elimu. Elimu kwamba hawa, yani sio akina mama wajane tu, akina mama wote. Elimu asilimia kubwa hatuna, tunaona bila kuwa na mwenzangu siwezi. Sasa mtu ambaye wanaona bila kuwa na mwenzangu siwezi, sisi tumeona tuje na kwamba hata bila mwenzako unaweza. Ndio maana tukaanza na mama wajane kwa sababu wao ni hawana wame, wamefiwa. Tofauti na wale ambao bado hajaolewa ila ana matarajio ya kuolewa, lakini akina mama wengi sana wajane matarajio ya kuolewa tena anakuwa hana. Ndio maana tumeona twende na hao wamama wajane ili waone wanaweza kumudu na kuhimili situation nzima.
Katika mafunzo ya leo, mimi kama mwezeshaji nilikuwa nimejikita zaidi kwenye kuwaongoza washiriki, kujadiliana pamoja na washiriki wa mafunzo haya kuona, kutambua na kutumia fursa za kibiashara. Lakini kiundani zaidi tumekwenda tukajadili kwamba mjasiriamali akishaona fursa na akaitambua kwamba hii ni fursa, basi awe na moyo wa uthubutu wa kuanzisha kile ambacho anafikiri kinaweza kikamsaidia kuanzisha biashara.
Pamoja na kuendesha maisha yake ya kila siku.
Kwa majina naitwa Awadhi Kidava maarufu kama Dr. Kidava kutoka katika kampuni ya Perfect Herbal Clinic. Jambo kubwa hasa ambao limetuiwa sisi kushika au kuwasaidia kampuni ya Mama Simama, ikiwa pamoja na kuwasaidia wamama wengi ambao wako kwenye mahitaji maalum, aidha na wale ambao wana mitaji, kwa sababu tunaamini kabisa mama ndio taifa kiujumla. Kwa hiyo tunapokuwa tumemsaidia, tumemuinua mama huyu kwa namna moja au nyingine, atakwenda kuinua uchumi wa taifa. Si hivyo tu, lakini pia tulikuwa na masomo ya ujasiriamali ambalo lengo kubwa hasa ni kuelimisha kuhusiana na masuala ya ujasiriamali, kwamba huyu mama afanye nini, anahitajika afanye kitu gani, kwa muda gani na sehemu gani. Tunapokuwa tumetoa elimu ya ujasiriamali, vile vile tumeongozana na kutoa mitaji. Tutatoa mitaji wala sio mikopo. Baada ya kuwapa business plan wafanye nini, tutatoa mitaji bure kabisa, ambayo hiyo itawaongoza kuenenda na yale ambayo imefundishwa, kwa sababu wajasiriamali wengi sana wanatoa elimu, lakini bahati mbaya sana unakuta mtaji fedha unakuwa haupo. Sisi kama Perfect Herbal Clinic tumeliona hilo, na ndio maana tutatoa mitaji wala sio mikopo. Kingine ambacho napenda kuwa si ndugu wasikilizaji, ndugu watazamaji, hata siku moja huwezi kufilisika kwa kumsaidia mtu mwingine. Hebu popote pale ulipo unaona kuna mtu anahitaji msaada wako, basi tuwe kipaumbele kwa ajili ya kusaidia wengine.